Familia moja katika eneo la Sigerian huko Migori inaomboleza kifo cha watoto watatu ambao waliangamia katika ajali ya barabarani. Watoto hao waliokuwa na umri wa miaka 10, 12 na 5 waligongwa na gari walipokuwa wakivuka barabara katika sehemu hiyo. Mtoto mwingine aliyokuwa ameandamana nao alijeruhiwa na anapokea matibabu katika hospitali ya Migori Level 4.
Walikuwa wameenda kwa kanisa, ndio walikuwa wanatoka wanarudi nyumbani, na mtu wa driver wa gari akapiga mtoto wakakufa.
Na kwingineko, mshukiwa mmoja wa uwizi alikamatwa na polisi katika kaunti ya Meru. Mshukiwa huyo anayejulikana kama Samuel Mwiti alipatikana na mali aliyokuwa ameiba pamoja na silaha huku akiwa amejifungia kwenye nyumba yake. Naibu mkurugenzi wa idara ya CID huko Imenti Kaskazini, Moses Waliula, alisema kuwa mshukiwa huyo alikuwa amehukumiwa kifo na alikuwa ametoroka jela. Polisi hata hivyo wanawatafuta washukiwa zaidi wanaodaiwa kushirikiana na Mwiti walioonekana kwenye kamera ya CCTV wakiiba katika duka moja.
We got him and recovered the crate of beer and assorted items which the accused person could not explain how they came into his possession.
Na hatimaye, gavana wa Embu Martin Wambora amewataka maafisa wa polisi kuwakamata wanaouza kahawa kutoka eneo hilo. Wambora anasema kuwa walanguzi hao wanauza kahawa kwa bei rahisi, wananuia kuwaharibia wakulima soko. Aidha, gavana huyo pia amesema kuwa kiwanda cha kahawa cha Kuvuturi kimekamilika na kitaanza kusaga kahawa hivi karibuni. Wambora amewaonya watakaopatikana wakiuza kahawa nje ya kaunti hiyo watachukuliwa hatua kali. Kiwanda hicho kadhalika kitatumika kwa njugu za makademia. Hassan Farah, Citizen Nipashe.